Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV? Hatimaye leo kwenye best interview na ripoti niko maeneo ya Meca Ministry. Na hapa ni ma graduation ambao wametufanya sisi tuwe maeneo kama ya hapa. Mimi niko mimi Thomas Jara Mr. Kabla nikadogo kwenye makamera, simu nyingine ni Sei kama Sei. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Hii ni VibrationsTV, kana mimi inakuaje kaka?
Ah, poa, ni aje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Nakuona bro.
Nipo.
Ah, nikupe hongera kwanza.
Ah, asante sana.
Alright. Vipi kwanza ume graduate ya kuoga, unajua kuna graduate ya miezi 6 na ya kumaliza kabisa. Hii hapa ni ya graduation ya style gani?
Yaani hapo umesoma mwaka mmoja, yaani umekaa hapa ndani ya mwaka mmoja, ikimaanisha miezi 12.
Yeah. Miezi 12.
Ndio.
Kwa sababu unamaanisha ulianza chuo hapa Meca Ministry kwa mwaka jana mwezi wa 7.
Ndio, nimeanza hapa ndani ya kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 ndio nipo hapa Meca Ministry.
Au sio? Hujawahi kukosa nini ama?
Hajawahi kutokea, yaani nilikuwa nikipambana sana kwa hilo.
Yeah.
Yeah, na ndio maana nipo hapa leo kwa siku ya leo.
Yeah, unajua kila mtu anasomaga kwa sababu ya malengo fulani. Umesoma kwa ajili ya ujue tu lugha ama una malengo mengine ambayo yalikufanya mpaka usome Kiingereza?
Ya, malengo yanajulikana kwa sababu Kiingereza ni lugha ya taifa.
Yeah.
Yaani lugha ambayo itakuunganisha na manchi na watu mbalimbali. Ndio malengo kuu ilinifanya mimi nisome Kiingereza.
Au sio?
Ndio.
Lengo lako ilikuwa ni ujue lugha na uongee na watu mbalimbali, sio?
Ya, nikimaanisha Kiingereza ni lugha na lugha ni mawasiliano.
Mawasiliano.
Ya, kumbe ni kitu itaniruhusu mimi niwe huru kwa kwenye masafari mbalimbali na kucommunicate na mtu yeyote yule dunia nzima.
Au sio?
Ndio.
Mimi nikiangalia labda kwa mwaka mzima ulikuwa unalipa kwa mwezi shingapi labda?
3500 kama ada.
3500 kama ada. Mwaka mzima unajua kama ulitoa kama shingapi hivi?
Hapo siwezi nikakadiria, ila kwa wale ambao wapo na kwa haraka haraka makadirio yapo kutokana na hesabu.
Yeah.
Ya, kwa wale ambao wanajua hesabu vizuri watanielewa kwa mwaka mzima miezi ni ngapi.
Au sio?
Yeah.
Wacha nigeuze mic, vipi kaka?
Ah, poa kabisa.
Mzima eh?
Ah, mzima kabisa.
Nakuona bro.
Na mimi nakuona.
Labda asiye kufahamu akute nani?
Namshukuru tu Mungu tu kwa yote aliyonitendea.
Muda.
Muda
Muda.
kwa kweli kabisa namshukuru Mungu kwa maana tulipoanza kusoma hapa Meca Ministries sikuwa natarajia kama nitamaliza, ila leo tumemaliza sisi sote tukiwa wazima.
Yeah.
Kabisa kwa hilo namshukuru Mungu.
Au sio? Ulisoma labda miezi mingapi labda ama ulianza chuo mwaka gani hapa Meca Ministry?
Nilianza kusoma hapa Meca Ministry mwaka wa 2024.
24.
Nikaacha miezi mitatu tena nikarudi tena nikamaliza tena.
Right. Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka uache?
Kitu ambacho kilichonifanya niache, nilikosa pesa za kuandika kitabu na vitu vya kule na ni shuleni kule vilikutanana, ndo vikanifanya niache kidogo.
Yeah. Ikabidi uache kwanza. Oh, tuokoe muda, msichangae kuwa nipo chaps, anasema tu muda sio rafiki. Vipi kaka?
Fresh.
Kama kawa.
Yeah.
Nakuona bro.
Ndio.
Unaitwa nani?
Cube 18.
Cube the team.
Yeah.
Au sio? Na graduation pia.
Yeah.
Nikupe hongera kwanza.
Ah, thank you.
Au sio? Ulianza labda chuo mwaka gani na ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni 2023.
Yeah.
Yeah, ila nilikuwa ninasoma afu naacha maana mambo ya shuleni yalikuwa yanasumbua sana.
Yeah.
Yeah, masomo ya kawaida kule.
Au sio?
Yeah, ilikuwa inasumbua. Hiyo nilikuwa nasoma naacha.
Unasoma unaacha lakini la unajisikia.
Nasoma. Lakini sasa hivi Mungu amesaidia tumemaliza.
Yeah. Alright.
Inabidi tufanye mambo mengine.
Mambo mengine. Ni furaha gani ambayo iko moyoni kwako labda?
Yeah. Ah, furaha. Furaha kubwa sana.
Furaha kubwa. Right. Wacha ni Mike.
Yeah, maana.
Vipi kaka?
Poa.
Kama kawa.
Yeah.
Asiye kufahamu akuite nani?
Hassan.
Asa.
Yeah, Hassan.
Hassan.
Yeah.
Alright. Asani.
Yeah.
Au sio? Asani, ulianza chuo Meca Ministry ilikuwa mwaka gani labda?
2022.
2022.
Yeah.
Sasa hivi ni 2025, unasoma kozi kama miaka 5 hivi.
Yeah.
Au sio? Miaka 3.
Miaka 3 sasa hivi.
Right.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka uanze 2022 mpaka kozi ukaja kumaliza 25, labda kulikuwa machangamoto ambayo yalikusumbua ama vipi?
Hakuna changamoto yoyote ila mimi nilikuwa narudilia darasa. Yeah.
Nasema ulikuwa hujajipanga vizuri.
Nilikuwa narudilia darasa twice ili tu niweze kukifahamu Kiingereza vizuri.
Right. Asante sana.
Yeah.
Ya vipi kakaangu?
Ya fresh.
Mzima eh?
Ya mzima kabisa.
Nakuona.
Nipo ndugu yangu.
Kupe hongera kwanza.
Ya asante sana.
Right. Asiye kufahamu akuita nani?
Ya naitwa Hussein Fadhili, naishi F2 Village. Yeah.
Right. Unajua kila mtu ana malengo yake. Wacha nirudi kwanza. Nirudi nianzie mwanzo. Unajua hawa ni magraduation ndugu zangu, japokuwa hapa hataki kuongea Swahili lakini mimi nimeforce kuongea Swahili. Hapa ni magraduation na tunataka tujue vitu mojawapo wa English.
Unajua wamesema kuwa English ni lugha ya dunia. By the way, nataka kila mtu aseme English ambayo anaijua, labda hata labda wanasemaga sentence ile, yani sentence ambayo anaikalili kwenye kichwa chake, nikisikie tu mojawapo. Naanza kwa brother hapo, brother, nataka nisikie sentence moja tu kwa ajili yako.
Yeah, come again. I look at you. What do you mean? What do you mean?
Right.
Yeah, I look at you. What do you mean? Which kind of sentence that you need?
Oh.
Yeah, which kind of sentence? There are many sentences that we got, so I don't know which kind of sentence that you need.
Yeah. Nataka nipate sentence ya, sijui niseme sentence ya Mega Ministry tu ambayo labda unaona kama ni neno kuu sana ambalo ulikuwa unazingatia sana ukisema kwa Kiingereza.
Yeah, I may say that is our slogan of Mega Ministry, Mega Ministry forward 3 times. I mean, Mega Ministry 3 times, forward, forward, forward.
Yeah.
I really inspire of this slogan, our slogan here.
Right.
Yeah, so, thank you.
Thanks bro. Right. Nadhani mmesikia. Wa pili huyu hapa, brother, nataka uniambie sentence ya Mega Ministry ambayo ni kauli mbiu yao kwa Kiingereza.
Yeah, for you here, I just want to be on about it a little bit about Ishiko Maker did the better thing for us. Here I'm just saying here for giving thanks to Maker for the best wish to Maker for Maker, cause Maker better I know how to turn better, cause before we are ABC, but right now we've already become a big gun for you. For damage, just give thanks to Maker for what Maker did for us.
Right.
Thank you. Yes.
Right.
Yeah.
Oh, mmesikia lugha hiyo hapo ni lugha bro. Brother, nataka uniambie sentence kauli mbiu ya Mega Ministry kwa Kiingereza.
Kauli mbiu.
Yeah.
Which kauli mbiu? He?
Kuna kauli mbiu, yani kila eneo waga kuna slogan.
Mega Ministry.
Yeah.
Forward, forward, forward. Three times I think.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Ah, vipi bro, unaweza kuniambia kauli mbiu ya Mega Ministry kwa Kiingereza labda ndugu zetu walivyoongea pale?
Yeah, Mega Ministry forward, Mega Ministry forward, Mega Ministry forward, forward, forward.
Right.
Yeah.
Thank you bro. Na ya kumalizia hapa ni blaza hapa. Vipi blaza, unaweza kutuambia nini labda?
Kuhusu sena ya kiukweli, hii ni center nzuri sana na inatuwezesha kusema Kiingereza kama wazungu.
Sentence.
Ya sasa hivi tumekuwa tunaanza kuongea Kiingereza kirahisi rahisi. Ya hii center kiukweli ni center kubwa sana. Ya kulingana mazingira inaonekana kama kitu cha kawaida, lakini kiukweli hii center ni center kubwa sana. Yeah, center kubwa sana, inafanya vitu vingi, inabadilisha wanafunzi, tumekuwa na knowledge ya kuongea Kiingereza, tunaelewa. Yeah.
Right.
Yes.
Yeah. Unajua kila mtu labda waga kimalizaga English course lazima awe teacher ama vipi? Wewe utakuwa kama nani kwa kuendeleza lugha labda?
Yeah, kila mtu ana malengo yake. Ya kipindi unakuja shuleni kila mtu anajua baada ya hapa nitakuwa hivi, baada ya hapa nitafanya hivi. Lakini mimi kimalengo yangu nikipata nafasi ya kufundisha ninaweza kuwa mwalimu.
Right.
Yeah. Lakini nimejifunza hii lugha kwa sababu ni lugha ambayo inaongeleka duniani kote, inaweza kusaidia hata kwenye biashara na mambo mengine.
Right.
Yeah.
Thank you bro. Na labda na wewe brother, labda kitu gani ambacho kilikufanya usome English course na una malengo kuwa teacher ama kuwa nani kwa kuendeleza English kambini Nyarugusu?
Na malengo ya kuwa teacher ili nifundishe wengine wajao.
Yeah.
Yeah.
Right. Of course na wewe bro, labda una malengo gani ya kuwa teacher ama kuwa nani kuendelesha English nyumbani kama Nyarugusu?
Ah, kwa mwalimu, maana hii Kiingereza nani? Ni safari ndefu sana. Yeah. Kwa hiyo ukizembea kidogo tu utajikuta vitu ambavyo ulisoma mwaka mzima unavisahaulika mwezi mmoja tu. Yeah, so you have to do practice. Kipindi unafundisha na unajifundisha mwenyewe, maana utafundisha wanafunzi kitu ambacho hujui. Inabidi kwanza ujiandae nyumbani, unajifunza pa pa pa, unakuja kufundisha wengine. Yeah.
Thanks bro. Na vipi brother, na wewe malengo yako ni kuwa teacher ama una malengo gani ambayo unategemea labda kuendelesha English?
Purpose is to become a teacher to teach others as well as the English say, as so will reap. Of course, I got to become a teacher.
Swahili bro.
Yeah.
Yes.
Right. Mimi na understand, mimi nisome Ministry japokuwa tu like yeah,
Hapa some guys.
Yeah.
right.
All right. I think already.
Thank you bro. Na pia blaza, na wewe nataka nifahamu kuwa unataka uendeleze lugha yako labda hapa nyumbani kwa style gani, kwa kuwa teacher na kufundisha wanafunzi chuo kikuu ama kufundisha tu watoto wako nyumbani ama vipi?
I don't know. This time I don't have the time to teach people because I'm a businessman, and that's why I stand with my book Research the Business. That was the title of my book. So I don't have the time to teach others, but in my career, I will grow out my English level through online and other platforms that I got online. So it could be the best way for me to do because I don't have time. I am running my own business.
Right.
Yeah.
Thank you bro.
Yes, sir.
Yes, hello guys, ulikuwa nami Thomas Jara Mr. Kabrandika leo kwenye makamera nasema ngere ni say kama say kama ni first time kuingia VibrationTV, subscribe, like, comment, comment zaidi. Hao ni ma graduation ambao wame graduation Ministry. Hapa nipo Ministry na Thomas Jara. Tuondoke duniani. Ciao.